Na hii changamoto nilipata nikiwa shuleni 2020 nikiwa kidato cha nne, nilikuwa nimebakiza siku 7 kwa ajili ya kufanya NECTA form 4. Hapo nakumbuka nilikuwa nipo maabara, na kutokana na practicals hizi za chemistry, kwa wale wataalamu wanaoelewa, ni kuna ile stage ambapo ikifika unafyonza chemical kama unavuta unachanganya na spirit. Sasa ukivuta vibaya ikavuka ile point of production mark, inakuwa na pressure, na ilitokea bahati mbaya nikaikuta nimesha imeza. Baada ya kuimeza sikusikia dalili zozote, ila kesho yake ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili kwenye muda wa saa 6 mchana nikaanza kusikia dalili kama kichwa kinaniuma, lakini sikuchukulia serious. Kumbe ni ile chemical ilikuwa inapanda katika mshipa ya fahamu, yani optic nerves, na ikaenda ikawa inazidi kuiblock ile mishipa na kuifanya isinyae. Siku ya Jumatatu na siku ya Jumatatu na ndo macho sasa yakaanza kuuma. Nikaenda hospitalini, walimu wakanichangishia, nikaenda hospitalini, maana nilikuwa nakaa pale pale shuleni kama boarding. Sio ile shule sio boarding, ila ni ya bweni. Kwa nikaenda bweni, nikaenda hospitalini, walimu wakanichangishia, nikaenda Usa River. Pale Usa River baada ya kuonekana kwa tatizo limekuwa kubwa, wakanitundikia tu drip ili kupunguza, maana kwa pia natapika, wakanitundikia drip kupunguza kutapika. Imefika muda wa saa 12 jioni nikaanza kuona macho kama nafifia, lakini sikuchukulia serious, ni kama kitu cha kawaida tu. Saa 6 usiku nashtuka naona giza kwenye macho. Kwa haraka haraka sikujua kama ni macho yamepofuka, nikajua tu ni tatu zimezima za pale hospitalini. Kwa hiyo nikabidi niwaulize pale pale wahudumu, mbona nani hospitalini ni giza sana? Na kawaida hospitalini waga taa hazizimwi. Wakaona kama vile mimi ni kichaa. Kutokana na jinsi swali nilivyokuwa nimeliuliza, wakajua mtu amechizika. Kumbe ni macho yangu kama yamepofuka. Kwa hiyo baada ya hapo wakanifunga kamba kwenye kitanda pale pale. Wakanifunga kamba na wanajibu kufukuta ili kuwaelezea kwa mimi sioni, sioni, sioni. Baada ya kugundua kuwa sioni, nawaeleza sioni. Kuja kunipima na kugundua kuwa macho hayaoni. Lakini wakiangalia iris wanaona kama iris iko sawa tu, yaani mboni ya jicho. Sasa ibidi kuchukua transfer mpaka Tengeru. Tengeru ikashindikana. Tengeru ikashindikana, akachukua tena transfer mpaka KCMC. KCMC nimefika pale, sikujua kini maana nilizimia baada ya kugundua mimi ni kipofu. Maana ilikuwa ni hali ambayo sikuitegemea, ni ya ghafla ghafla tu. Kwa hiyo sikuitegemea, ikajikuta tu nimezimia. Nimekuja kuzinduka baada ya wiki 2, niko ICU. Nikuta tayari nimeshatobolewa na mipira kwenye sehemu zangu za siri, kifuani kote, ili kwenye shingo pia, kwenye dialysis kutoa ile sumu ambayo iliingia wakati nani mwilini. Baada ya hapo nikakaa takriban kama ilikuwa naenda mwezi, maana ilikuwa ni wiki tatu, wiki tatu, wiki tatu, wiki 4 kasoro. Baada ya ile wiki ya tatu, ile baada ya wiki 2 kuisha, wiki ya tatu nikazinduka sasa, at least nikaanza kukaa, maana hata kukaa kwa siwezi, kuongea siwezi, kula nyesi kwa siwezi, maana ulimi kama ulimi kwa tena nifanyaje, imekuwa nzito, siwezi nikaroll chakula, inabidi tu kama ni uji, yani vile vyakula ambavyo ziko light, vile vyakula ambavyo ni vilaini sana, ndio naweza nikaziswallow. Nikakaa kwa hiyo hali hapo hospitalini, huku nawaza mtihani, nawaza nitapona lini, nawaza nitakula, nitazidi kula, nawaza nitatembea vipi, siwezi kula, siwezi kutembea, sioni. Kwa hiyo nilikuwa niko katika wakati mgumu sana pale shule, pale hospitalini. Kwa hiyo muda wote nimekaa hapo, nilikuwa situmii dawa yoyote ya macho. Kwa nipata antidote ya hiyo chemical ambayo nilikuwa nimekunywa ili kuizidi kuiondoa taratibu taratibu, maana kwa imeshafelisha figo, maini kidogo, lakini sio sana, ila figo kwa zimefeli na mlango wa fahamu kama ulimi. Yes. Kwa sasa nikakaa kwa muda wote hospitalini, wakawa wananitibu madaktari, lakini kwenye macho hawakuwa washughuliki nayo, shughuliki nayo kabisa kabisa, bila kujua kuwa optic nerves zinazidi kufanyaje kusinyaa na kukosa mawasiliano zaidi na katika disc za macho na lens na mishipa na ubongo. Kwa muda ulipofika kwenye wiki ya 4, wakanipeleka katika idara ya macho pale pale KCMC.
Wakanipima kwenye mashine zile, wakasema mishipa imesinyaa sana. Kwa hiyo wakanipa vidonge vya kufanya ile mishipa irudi katika hali yake. Na baada ya kunipa vile vidonge nikavitumia kwa takriban kama miezi miwili, ile giza nilikuwa naona kwenye macho karibia ikatoweka yote. Baada ya giza kutoweka, nikawa naona rangi rangi tu kwenye macho, rangi zinabadilika badilika automatic, tu nikakaa naona, nikawa natembea tu nikabadilika rangi, nikaona dark blue, red, purple, kama panapambazuka, yani rangi nzito nzito. Kama sasa hivi hapa naona rangi nyekundu ndio naiona sasa hivi hapa. Kwa nikatumia hizo dawa kwa hizo miezi miwili, nikaanza kuona mabadiliko yamekuja katika macho, kama giza likatoka kabisa. Lakini baada ya hapo nikakaa nyumbani kwa natafuta namna ya kupata dawa zenye uwezo mkubwa wa kufanya nipone kwa haraka ili nirudi shule. Lakini baada ya kufuatilia fuatilia huku na kule, kutokana na gharama pia zilikuwa kubwa, tukapata kweli, lakini gharama kutokana na ilikuwa kubwa pia. Pale nyumbani kwa naishi mimi na baba na mama yangu wa kambo, maana mama alishafariki, maana mama mzazi simjui, alishafariki kitambo nikiwa na miaka 2. Kwa hiyo nikakaa pale muda wote nyumbani kwa natafuta namna matibabu huku na kule, tukabahatika kupata sehemu ambazo hizo dawa zinapatikana za kufanya recover. Kwa napambana hivyo hivyo na baba, lakini sasa shida ilikuja sehemu moja ambapo nilikuwa nikipanga na baba mara kwa mara vipi kuhusu matibabu, anasema mimi sina hela, sina uwezo, sina nini. Sasa nikaona mpaka mwaka ndo katika, na pale hospitali nasema nikikaa miaka 2 bila kupata matibabu, maana matibabu yake ni ya supplement, nikasema naweza nikafanyaje nisirikave, miaka 2 kisha naweza nisirikave. Kwa muda wote nikakaa hapo nyumbani, muda wote nimekaa nyumbani hamna matibabu nini, ni vidonge tu nimevitumia. Sasa nikaona kama vile hamna nani anayenijali, hamna anayejali haya macho, na mimi maumivu nayasikia mwenyewe, naona mwenyewe, naona hali halisi, nikiangalia sioni chochote, nahitaji kuona, nahitaji nami kurudi shule. Sasa kila tukipanga na baba anambia sina hela, sina uwezo. Na siku moja nikiwa pale pale nyumbani nilikuwa nimekata tamaa kabisa sasa kuona watu ambao wangenisaidia ndio hivi wanaambia uwezo hawana. Nilijikuta tu nimejioverdose. Nilijioverdose nikazimia kabisa hadi siku ya pili. Nilijioverdose kwenye muda wa saa mbili mbili usiku kwa nia ya kujiondoa kabisa maisha yangu ili nisiteseke na hii hali. Lakini Mungu alivyo ajabu, sikudhurika, sikufa. Nika survive tena. Baada ya kusurvive nikakaa tena kwa muda hapo nyumbani, hamna matibabu, hamna dawa. Nani ikabidi nichukue maamuzi magumu sana. Nikaenda kituo cha polisi cha pale pale karibu na nyumbani, kituo cha polisi nikaenda kuripoti kuhusu tatizo langu. Mzazi akaitwa, yeye akasema uwezo hana. Baada ya kusema uwezo hana, mimi ibidi pale pale niwaambie kwa kama uwezo mzazi hana, na sikuambia kwa uwezo anao, hapana. Kwa muda huo sikuambia kwa uwezo anao, mimi niwaambie tu kama uwezo anasema uwezo hana, basi asaini na mimi pia ni saini. Kwa vile mimi uwezo kusaini kwa mkono kwa siwezi, kwa nilisaini kwa kurekodi na akasaini kwa kuandika ili kutoa idhini ya mimi kuondoka nyumbani kujitafuta nini matibabu. Akasaini kweli na yeye na mimi nikasaini pale, nikaondoka nyumbani kwa hiyo siku. Kwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka jana 2021 nikaondoka nyumbani. Ndio nikaja hapa jiji la Arusha kwa ajili ya kutafuta matibabu ya msaada kwa watu kwa ajili ya matibabu. Nimefika Arusha kwenye muda wa saa 2 usiku. Sijui naelekea wapi wala nitaenda kulala wapi wala kula wapi. Nikapanda magari, nikamwomba yule konda ambaye alikuwa nimetoka naye kule Mererani anipakize kwenye magari yanayoenda sehemu moja panaitwa Ngaramtoni. Nikafika Ngaramtoni kwenye muda wa saa 4 usiku hivi kasoro, na mvua ilikuwa inanyesha nyesha. Sasa nilikuwa natafuta nitaenda kulala wapi, nitakula wapi, nitaishi vipi, sioni. Kwa nimesimama pale barabarani baada ya kushuka na yule konda kwa ice, nilikuwa naita tu hello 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 kila anayepita, lakini hamna anaye respond. Lakini kwa bahati nzuri kuna kijana alikuwa anapita pale barabarani pale lami, katika ile hali yangu ya kuita tu hello hello hello, akawa amekuja. Nikamuulizia changamoto zangu hivi na hivi, akawa amenisikiliza, akanichukua, tukaenda tukakaa naye kwake. Alikuwa na chumba kimoja yule kijana.
Nimekaa naye kwa muda wote kuanzia tarehe 27 mwezi wa 12, akawa naye anahangaika na mimi huku na kule kutafuta namna matibabu makanisani, lakini tulikuwa hatuambilii chochote. Tunahangaika huku na huku, lakini hatupati chochote, maana unaenda huku napewa 1000, 2000, lakini sasa kwa haikidhi. Sasa nilie na sasa nifanyeje? Nikamwambia yule mlinzi naomba nipeleke stendi. Kwa nia, yani nia yangu ilikuwa kwamba anipeleke stendi, aniache pale, nijisogeze kwenye gari yote, yani hata kama ni njiani, ni vyovyote vile itakavyokuwa, nigongwe na gari nife, ni mateso yapungue kwenye maisha yangu. Bahati nzuri akaja mama mmoja ambapo ndo nakaa kwake mpaka leo. Yule mama akaja pale, nikamuelezea matatizo yake. Yule mama akanichukua. Aliponichukua yule mama tukaenda naye kwake, ambapo ndo hapa tunapokaa hapa. Tukakaa naye hapo mama muda wote, naye amehangaika na mimi huko na kule kutafuta jinsi ya kupata matibabu. Maana kilichoathirika pia ni mishipa ya fahamu, maana cells zimekufa. Sasa ambacho kinahitajika ni food supplement, maana mwanzoni nilikuwa natumia vidonge vile vya hospitalini zile za chemicals za vitamin C. Sasa na nilikuwa natumia maana nilikuwa naona giza tu, giza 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 zito sana. Baada ya kutumia zile dawa ile giza ikaja ikatoweka, ikaja hali ya rangi rangi ambapo inabadilika yenyewe automatically tu. Na unaweza nikashtuka nikaona kama checheche hivi, kama nyota nyota nikishtuka. Lakini sasa baada ya hapo kwenda kujaribisha nani, kutafuta, yani katika ile kutafuta matibabu zaidi, ndo tukapata wataalamu wakubwa wakasema nitumie supplements, ambapo wamesema hizo supplements ambazo ninapozitumia ndani ya miezi 6 zinaenda kutengeneza na kurutubisha zile mishipa na kubuild cell mpya ambazo zimekufa na kuzirudisha macho katika hali yake kama zamani.
Ingiza lakini.